Unajiuliza lini atainua game yake. Kwangu mimi Simba kama ana uwezo wa kumsajili Chama dirisha dogo amsajili.
Chama
Kama ana uwezo wa kumpata.
arudi ndani ya Simba.
Kama ana uwezo wa kumpata. Sifurahishwi na Shefondo Malone anavyocheza. Malone kuna namna Simba anamuonea aibu kumwambia. Ngoja sisi tumwambie.
Ndio.
Tunamwambiaje? Hii ni Simba, haya ni mashindano ya Afrika. Hakuna striker ambaye atakuacha ufanye makosa mara mbili asikuadhibu. Yanga hali yake ni ile unatia maji tia maji. Hatujui mgeni atapona au mgeni ataondoka. Hatujui si Yanga tuipeleke India Apollo, hatujui tuipeleke Muhimbili.
Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa. Siku ya jana mnyama ametakata katika uwanja wake wa nyumbani. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa soka nchini kwetu Tanzania, Isike Fred mwandamizi kongwe. Habari yako kaka?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Safi, mzima.
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema sana.
Hatimaye mnyama jana dakika za jioni kabisa amevuna alama zote tatu muhimu katika uwanja wake wa nyumbani. Namna ambavyo walivyocheza Simba wanaleta matumaini kuelekea katika michezo inayofuata.
Matumaini kwa namna Simba alivyocheza, matumaini ni finyu sana. Matumaini ni finyu kupita kiasi. Simba amepata matokeo, hongera kwao. Lakini Simba kwenye namna alivyopata matokeo haitoi picha kubwa kama hii ndio klabu inayotaka robo finali ya shirikisho barani Afrika. Haitoi picha hii ndio klabu inayotaka nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia haina nuru kwamba hii ndio klabu inayotaka kufika finali ambayo Yanga alifika miaka miwili. Na hii ndio klabu inataka kufanya historia kuleta kombe katika ardhi ya Tanzania. Hauoni inavyocheza. Simba ina kama unaweza kusema Simba ina utapia mlo uwanjani. Simba ni kama ina kiriba tumbo. Simba haina afya. Simba ina mdororo wa uwezo kwenye uwanja. Wamepata matokeo katika picha ambayo ndio unajua ndio level ya Afrika. Simba wanajua namna ya kupata matokeo. Lakini utakuwa na siku zote hivyo uwanjani. Mechi inayofuata utakuwa na siku kama hiyo. Robo finali utacheza kama hivyo na utapata matokeo. Nusu finali itachezwa hivyo. Kumbuka haya ni mashindano ambayo watu kama RS Berkane wanajua namna ya kuyacheza. Wenye kukutana na watu wenye daraja hilo unajua nini wanachofanya. USM Alger wanajua namna wanachokifanya. Kwa hiyo kwangu mimi hongera kwa klabu ya Simba pekee ni kupata alama tatu. Kwangu mimi jana Simba angekosa alama wala nisinge shangaa.
Ndio.
Kwa kile kiwango finyu, hakika Simba kwa bora uwanjani. Zipo nyakati tuliwasifia Simba. Lakini kwa mimi hapa kwa hii michezo mitatu mpaka sasa ya shirikisho napeleka kidole kwa Fadlu Davids. Ile sio Simba ya kutaka kuchukua ubingwa barani Afrika.
Ndio.
Sio kabisa ile. Namna inavyocheza Simba iko down, iko slow mo, Simba ni wapole. Yaani Simba kama hapo ugenini, Simba ni kama mtoto wa kambo uwanjani. Uwaoni wakitaka mchezo umalizike. Haina maana kwamba Watunisia walikuwa bora sana. Watunisia ndio walicheza na watu wanne nyuma, watu watano katikati na mtu mmoja mbele, wakiwa na maana kwamba walikuja kwa mpango mkakati wa kupata sare tu ili wakienda ugenini nyumbani kwao watafute alama tatu wawe na alama 4.
Nyumbani. Ugenini.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Mpango ambao Simba ndo waliruhusu utokee. Kipindi cha kwanza Simba ameanza game wazifu, Simba ametoka kitambaa cheupe asubuhi. Ni kama walikesha kwenye party fulani. Wachezaji ni wavivu, wachezaji ni wazito, hawafanyi maamuzi kwenye wakati mwafaka na vitu kama vile pale. Kwa hiyo kwangu mimi sikuridhishwa na kiwango cha klabu ya Simba. Nasema wazi kama ambavyo nilisema sijaridhishwa na kiwango cha Yanga pale DR Congo.
Ndio.
Wamepata matokeo klabu ya Simba goli 2-1, lakini matokeo ambayo hata wao wenyewe yanawasuta namna walivyocheza. Mashabiki wa klabu ya Simba wana furaha kubwa, wanachama wana muhaho wa furaha, lakini ukiwakilisia kwenye dakika 90 kiufundi Simba hawakuonyesha ubora wao, lakini ubora wanapata matokeo alama tatu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wana nafasi ya kujivuna, wana alama tatu, lakini kuna mambo lazima yarekebishe kwa sababu robo finali ya shirikisho barani Afrika hautakutana na Mtunisia hivi, utakutana na watu ambao wameng'ata meno, mtu ameng'ata shuka, umeelewa? Haitakuwa vile. Kama kweli wana ndoto kumpelekea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kombe na sio medali pale Ikulu, basi Simba ya Fadlu either ifanye marekebisho makubwa kwenye usajili wa dirisha dogo ama kuna wachezaji wazaliwe upya. Bila ya hivyo sitashangaa kuiona Simba ikishia robo finali shirikisho, lakini kwangu mimi Simba watahitaji adhabu kubwa kama watashia shirikisho hatua robo finali.
Mpaka sasa ukilitazama kundi la Simba, wale majiants wana alama 6-6. Simba ana 6, Constantine ana 6, Bravos ana 6, huyu Faxien ana 0, ana kalai.
Constantine ndo ana karai.
Ni kundi jepesi, kundi la kiume, kundi tasa. Fadlu afanye nini ili mradi aweze kuingia robo finali?
Sports Lady, ili ni kundi rafiki kwa klabu ya Simba. Naogopa kutumia neno rahisi kwa sababu ni mpira, lakini ni kundi rafiki kwa klabu ya Simba. Klabu nambari 7 barani Afrika. Unaniambiaje una struggle kwenye mpira namna ile? Tuvichukue vilabu 6 vilivyo juu ya klabu ya Simba alafu vicheze na hii hawa Tunisia, utaona jinsi ambavyo kuna daraja la tofauti. Ukienda kwa National Al angempasua tu huyu Mtunisia. Ukienda kwa Mamelodi, Esperance de Tunis, klabu ambazo sita ziko juu ya klabu ya Simba jana zingeshinda ule mchezo. Sina maana na wadhalili wa Tunisia. Bila shaka Tunisia jana walikuwa na ubora, lakini ubora wa Tunisia umeonekana kwa udhaifu wa Simba. Mashindano haya kama Simba hana ubavu wa kufika nusu finali shirikisho barani Afrika, kuna watu inabidi waondoke, kuna watu inabidi wapishe nafasi za watu wengine. Klabu bingwa mnaishia robo finali, tunawapigia makofi. Shirikisho mnaishia robo finali, wakati Yanga ikiwa inakuja kwa mara ya kwanza kwenye level hizo ilikuwa inafika finali. Tafasiri ni mashindano ambayo kama uko kwenye top 10 barani Afrika kwa vilabu vinafika 500 si ngapi, haitakiwi uishie hatua ya makundi, utakiwa kuishia robo finali. Simba hakuna mswali mtume wala mpiga kengele ya kanisa. Simba anatakiwa aende mbele, Simba anatakiwa ainue game yake, Simba anatakiwa awe serious na hichi kitu. Hawako serious by the way. Ukimtizama Mavambo wa mechi ya jana na Mavambo wa mechi ya pili, unajiuliza Mavambo kaenda wapi? Ukimtizama Joshua Mutale unajiuliza kwa nini Chasambi hachezi? Kwa nini Edwin Balua haanzi? Ukimtizama Awa unajiuliza lini atainua game yake. Kwangu mimi Simba kama wana uwezo wa kumsajili Chama dirisha dogo amsajili.
Chama
Kama wana uwezo wa kumpata.
arudi ndani ya Simba.
Kama wana uwezo wa kumpata ama umwazime kwa Yanga hata michezo kadhaa tu yeye ya mashindano haya, Chama tu. Uone vitu vinavyoenda kutokea. Awa ni kijana mdogo, mimi nampenda kumwona anavyocheza. Lakini haya ni mashindano ya wanaume, haya mashindano ya watu wakubwa, na kama una umri mdogo upo Simba maana yake wewe ni mkubwa. Hatuwezi tukakuonea huruma kwa sababu ya umri wako. No, wewe umevaa jezi ya Simba. Umevaa jezi nambari 10. Wakati Vinicius Junior anacheza Madrid, hakuambiwa wewe ni mtoto, aliambiwa hii ni Madrid. Wewe ni mkubwa, wewe ni Galactico, wewe duniani itakuwa kujua ni nani. Hatutakuhurumia kwa umri wako na hatutakusamea kwa umri wako. Ibebe Madrid, haibebe Vinicius Madrid.
Anaonyesha
Mbappe akiwa mdogo abeba Ufaransa kwenye kombe la dunia, si ndio? Jack Wilshere akiwa Arsenal, akiwa mdogo miaka 16 alikuwa anaibeba Arsenal. Umri wa Awa, uzoefu alipotoka sio kigezo cha kumhurumia.
kigezo.
Hii ni Simba, inahitaji kuweka daraja lake la Afrika. Lazima Awa aibebe Simba, nataka hataki, hawezi, basi kuna watu waje wafanye ile kazi. Ameondoka Saido Ntibazonkiza msimu uliopita akiwa ni miongoni mwa washambuliaji bora ama watu wenye namba bora kwenye ufungaji kwa klabu ya Simba, akiwa ni mtu mzima, si ndio? Senior kabisa. Clatous Chama ameondoka akiwa kafanya kila kitu. Yeye Simba na Yanga hawana muda wa kukusubiri. Clement Mzize Yanga hahesabiwi kama mtoto mdogo, anahesabiwa ni mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Umri ni swala lako lingine. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna watu lazima waboreshe game zao, wachezaji wengi tu kwenye klabu ya Simba. Sifurahishwi na Che Fondoh Malone anavyocheza. Malone, kuna namna Simba wanamuonea aibu kumwambia. Ngoja sisi tumwambie.
Ndio.
Tunamwambiaje? Hii ni Simba, haya ni mashindano ya Afrika. Hakuna striker ambaye atakuacha ufanye makosa mara mbili asikuadhibu. Jana akafanya kosa la kwanza tu, Mwarabu kaweka kwenye nyavu. Lakini kwenye ligi kuu labda watu wangekosa. Haya ni mashindano ya Afrika my brother. Haya ni mashindano ya Afrika my sister. Lazima Che Fondoh Malone kama beki kiongozi lazima ainue game yake. Inashangaza. Mechi iliyopita Abdulrazak Hamza kaikosti Simba. Nafasi gani? Nafasi ya ulinzi. Leo tena jana unaona tena Che Malone anaikosti klabu ya Simba. Tafasiri tangu ameondoka Inonga, Che Fondoh Malone amejihisi hana mtu wa kumpeleka bench. Yeye anachoamini ataanza yeye, alafu atapewa mtu aidha Chamou Karaboue ama Abdulrazak Hamza. Hii sasa inamfanya mabega yake yaende juu, inamfanya acheze uwanjani akiwa na ego, inamfanya acheze uwanjani akiwa hajali chochote. Anafanya makosa ambayo mimi naamini kwa washambuliaji wa daraja la Afrika ataigharimu Simba mara moja, mara mbili, mara tatu, kama ambavyo Hamza anavyocheza. Kuna muda unamuona Hamza anacheza zifu yeye Hana mtu mwingine ambaye anamzunguka nyuma yake. Lakini ni mshindano wa Afrika. Kama Pamba hata ya Afrika, kama Pamba kwenye ligi kuadhibu na Mungu haikuadhibu, sijui KMC kuadhibu, Afrika unaadhibiwa. Na ndicho tulichokiona kwenye michezo miwili. Mechi ya Simba na Yanga, Kijiri kajifunga. Kuna makosa yanafanywa na safu ya ulinzi ya klabu ya Simba, it's okay, ni ya kibinadamu, lakini lazima ukiitwa mchezaji wa Simba unacheza kikosi cha kwanza, fasiri yake ni kwamba wewe ni daraja A kwenye mpira wa nchi yetu.
Joshua Mutale Budo ameimbwa sana.
Naam, Budo.
Tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Ndani tayari limefunguliwa siku ya jana.
Naam.
Unamuona akisurvive ndani ya kikosi cha Simba namna ambavyo wanavyocheza hivi sasa?
Joshua Mutale Budo nafikiri ameathiriwa na propaganda za Simba na Yanga. Wakati anakuja, unajua alikuwa anaondoka Chama Mzambia, anaingia Mzambia mwingine. Kwa hiyo alitengenezwa kuitwa ni mfalme mpya kutoka taifa la Zambia. Ile ilimpeleka ikampa nafasi ya juu, lakini pia mashabiki walikuwa wanamuimba sana. Hata mimi nilikuwa naamini Joshua Mutale ndo mwokozi wa kwanza anaingia klabu ya Simba kwa wachezaji wa kigeni. Lakini naamini huyu ameondoka Zambia akiwa mchezaji wa kawaida, sio wa daraja la kutisha hivyo, lakini amekuja Simba hajainua game yake kupeleka kwenye level ya Simba. Ana struggle hapa katikati majeraha, lakini saikolojia haijakaa sawa, lakini pia hajajipata mwenyewe kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ukiniambia wachezaji ambao klabu ya Simba kigeni natakiwa uipunguze, basi nakutajia Joshua Mutale mmoja wapo. Jana ameingia, amedhihirisha ni mchezaji ambaye bado hajiamini, confidence iko down kabisa, lakini pia uwezo wake, I mean performance yake haiko vizuri. Inawezekana daraja lake, class yake ni kubwa, kwa sababu kama amepata kuitwa kwa timu taifa ya Zambia, tafadhali daraja ile class yake inatosha, lakini performance, ule uwezo, ufanisi uwanjani hautoshi. Na klabu ya Simba inaweza kumsubiri Chasambi, lakini sio Joshua Mutale. Klabu ya Simba inaweza kumsubiri Balua, lakini sio Mukwala. Klabu ya Simba inaweza kumsubiri mtu mwingine labda Kagoma, lakini sio Mavambo. Kuna nafasi lazima game ya wachezaji wa Simba, yani hii sio option, hii ni amri, ni shuruti, ni lazima watii amri bila shuruti. Wachezaji wa Simba wainue game yao. Haya ni mashindano ya vilabu barani Afrika, hatua shirikisho. Nikwambie kitu kibaya kwa Simba na kwa mpira wa Tanzania, pointi zinazokusanywa na timu ikiwa shirikisho na pointi zinazokusanywa na klabu ambayo iko klabu bingwa ni tofauti. Kama Simba ataishia hapa au atakwenda robo finali ataishia, pointi ni chache, tunataka tulinde zile alama 4. Yanga hali yake ni ile unatia bajeti ya maji, hatujui mgeni atapona au mgeni ataondoka, hatujui si Yanga tuipeleke India Apollo au hatujui tuipeleke Muhimbili. Sasa kama yule mtu ambaye yuko klabu bingwa ambaye ni Yanga alitakiwa tu akusanye alama za kutunza zile timu 4 barani Afrika, si ndio? Hali yake ni ile pale. Huyu Simba ambaye yuko shirikisho ambaye alama zake ni nusu, yuko hivi. Tafasiri ukifanya masiara tutajikuta taifa kama la Angola, mataifa mengine yako chini yetu yanachukua nafasi ya timu ya vilabu vinne kiutani utani tu. Lazima tuwaambie ukweli mastaa wa Simba na mastaa wa Yanga, sio kweli hawako kwenye makundi magumu ya kiwango hicho. Simba hii ni shirikisho, hakuna klabu ambayo inamsogelea pale. Simba alitakiwa anang'ata watoto wote wale, lakini huyu ni ball, ana alama 6, haiko sehemu mbaya, hongera, lakini kiwango chao ni duni.
Kiwango chao ni duni. Isike, turudie sasa katika mchezo wa jana, kuna rabsha rabsha zilitokea, vurugu. Kama taifa tunaelekea katika michuano,
Hapa sasa tunazungumza swala la utaifa.
vurugu zilizotokea zile zinatuathiri kama
Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio silaha yetu kwenye mashindano ya AFCON, mashindano ya Chani, kwenye kuomba kuandaa. Tumepewa kwa sababu pia tuna uwanja bora kama ule pale. Lakini kwa kile kilichotokea jana sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Tumeona tamko kutoka kwa polisi wao wakisema kwamba mashabiki wa Tunisia ndo walihamasisha zile vurugu na vitu vinginevyo. Wao polisi wa kuzungumza kuhusu vitu kung'olewa, wao walizungumza chanzo cha vurugu ilikuwa ni mashabiki wa klabu inayotoka nchini Tunisia, sio mashabiki wa klabu ya Simba. Na wao wakazungumza kwamba wanaendelea kulifuatilia swala vizuri sana. Lakini tumeona leo taarifa ama kauli ya Wizara ya Michezo chini ya baba yetu Mzee Kabudi wakisema kwamba ni lazima Simba walipe gharama ya vitu vilivyoharibika kwa sababu wao ndio timu ya nyumbani, maana ndio timu iliyopokea mchezo. Itakuwa ngumu kuambia Waarabu walipe wakati wao sio kwao hapa. Lakini pia zile vurugu ilionekana kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba nao walipata moto, wakataka katika hali ya kujibizana vile ambayo ilipelekea ule mtafaruku. Kwa hiyo kwangu mimi Nafikiri inatutia dosari. Haijai kutokuwa dosari katika ile picha, kwa sababu naamini dunia Afrika imeona kile kilichotokea. Lakini mimi naamini hii ni dosari kubwa. Na rejea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane miaka kadhaa iliyopita, kulitokea pia mvutano vile vile kwa waamuzi, vurugu zilikuwa ni kubwa sana na hali iliyopelekea hata Berkane kuadhibiwa na CAF baada ya kufanya uchunguzi wao. Lakini na hili pia najua CAF watafanya uchunguzi wao kwa sababu wanao mechi commissioner yuko hapa, ndugu yetu kutoka nchini Uganda atapeleka taarifa yake kwa kamati ya mashindano ya CAF ya mashindano ya Afrika na watafanya uchunguzi. Lakini hii bila shaka ni dosari, ni dosari ambayo tunaizungumza pia hapa. Isingekuwa dosari tusingezungumza. Baada ya kuizungumza Simba uwanjani, sasa tunazungumza Simba jukwani kwamba nini kilichotokea. Lakini mwisho wa siku ni lazima tuanze kupeana elimu. Mashabiki lazima ujue wewe ni mchezaji 12, unaweza kuichezea timu yako ikashinda, unaweza ukaichezea timu yako ikagharimu. Tusiwaige Waarabu wanachokifanya kwa mataifa yao. Mataifa mengi ya Arabu ndo mengi yanakuta yanacheza bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa sababu gani? Wana matukio yenye mfanano hayo. Jana Simba kashinda 2-1, mashabiki wa Simba mnafanya vurugu ya nini? Hata mtu akikusokola kwenye jicho ya nini? Ushashinda 2-1, una alama 3. Mwarabu jana ni mchezo wake wa mwisho kimahesabu. Kwa kufungwa 2-1, tafasiri kapoteza alama 9. Ana michezo miwili nyumbani, ana mchezo mmoja ugenini. Hajioni tena kama ana nafasi ya kuwa wa pili au wa kwanza. Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana unaona alichokifanya kile vurugu, kutuma ujumbe kwamba hii ilikuwa ni mechi tunapata nafasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo kwangu mimi lile tukio ni baya, sio la kulisifia, sio la kulisifia kulizungumza kwenye vyombo kama tunalipenda, ni vitu vibaya. Kama Simba amehusika, basi Simba wana nafasi ya kuzungumza na mashabiki wao na wanachama wao kwa namna yao, ili wasije wakavuka mstari kile kinachoendelea. Nimeona kuna taarifa zinatembea kutoka Kongo kwamba kuna mashabiki wa Yanga pia wamefanyiwa fujo Kongo na mambo kama hayo. Hatutaki sisi kuyapokea kama ni mambo ya kulipizana visasi na gharama kubwa. Sisi tuna CHAN mwakani, tuna AFCON 2027. Lazima tu tuna tahadhari kwenye mambo mengi tunayofanya. Yaani sio story mpya kunyang'anywa uandaaji wa mashindano makubwa duniani. Ishafanyika kwenye kombe la dunia, ishafanyika kwenye Euro, ishafanyika hata mashindano ya AFCON. CAF wakija wakiona kama eneo la usalama sio sahihi kwako, mpo vizuri, mnafujo, mnavurugwa, wananyang'anya hiyo nafasi, wanawachia Uganda na Kenya wanafanya mashindano. Kwa nini tufike huko? Busara Simba kama watatakiwa kulipa karabati vile vitu vilivyoharibika, wafanye hivyo kwa haraka sana. Lakini pia kwa TFF wana nafasi ya kuzungumza na vilabu vyetu, kwa maana kwenye eneo la management wao wana uwezo. Yani Wallace Karia anaweza kuzungumza na Mohamed Dewji Mo, anaweza kuzungumza na Engineer Hersi na viongozi wao, lakini hata sio Wallace Karia, anaweza kuzungumza pia katibu mkuu wa TFF akazungumza na hivyo vilabu, ama pia kila mzee Steven Mguto anaweza kuzungumza na vilabu namna gani wanatakiwa wawe wana react kwenye matukio kama hayo. Yana dosari sana na sio muda wake mwafaka. Waarabu walikuwa wanatafuta njia ya kutokea, sio wamefungwa, wanatafuta namna ya kwenda kuandika barua ya kukata rufaa angalau waone wanaweza kupendelewa au wanaweza wakahurumiwa na CAF. Ndio maana wameonyesha ile vurugu, lakini wale wanaonyesha vurugu na waamuzi kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa tuache waamuzi watoe taarifa yao, sio mashabiki wa Simba kuingia katikati. Alafu mashabiki wa Waarabu walikuwa kwa wachache. Kama mashabiki wa Simba takriban 10,000 hadi 20,000 walikuwa uwanjani pale wakifanya kile, kwa unaona hatari ingekuwa namna gani? Kwa mimi nafikiri busara pia niwapongeze vyombo vya dola na namna ambavyo vijana walikuwa walisimamia usalama. Ilikuwa tunaondoka sisi kama waandishi pale usiku, palikuwa pako tulivu kabisa. Watu wa huduma ya kwanza walifanya kazi yao vizuri. TFF pamoja na watu wao walikuwa wako vizuri, lakini Stewart walifanya kazi yao vizuri, waliwanusuru waamuzi vizuri kabisa. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni CAF na kamati zake kuamua, lakini kwetu haya sio matukio ya kuyapenda kuyafanya mara kwa mara, yana dosari kubwa kubwa, na dosari hii haifutiki. Taarifa hii inabakia kule miaka mingi kwamba waliwahi kufanya kitu fulani. Kuna kesho mtaomba mashindano fulani, watu watafanya adidu rejea, watarejelea tukio lililotokea jana kama sehemu ya kuwahukumu au kuwanyima kitu fulani. Kwa hiyo sio taarifa nzuri, wala mimi binafsi kwangu kwa waandishi pia, kama mwandishi sitamani tuiposti sana hii, ina maana mbaya pia, watu watakuwa wanaiona sana, wakiona sana wanaamini hii Tanzania iko hivi, labda Tanzania haiko vile pia. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mashabiki tunasimile kidogo, timu zetu zikifanya tu na subra kidogo. Kwa hiyo tofauti na hicho, mimi nafikiri Simba wafurahie alama 3, Simba waboreshe maisha yao, Yanga waje Dar es Salaam na wajipange wapate matokeo dhidi ya timu Mazembe, tuone timu zetu zote mbili zikienda hatua robo finali kwanza kabla ya kutafuta nusu finali.
Shukrani sana mwandamizi.
Asante sana kwako pia.
Asante.